Ikhwani fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah, ahbabtu an ajmaa hadhihi alahadith qasidan ala tadhkiri almuslimina. Shekhe mtunzi wa kitabu hichi anasema nimependa kuzikusanya hadithi hizi kwa kukusudia kuwakumbusha Waislamu, lakini akasema hususan almuslimati, hususan yani hasa hasa ni Waislamu wa kike, lima raaitu min taksirihinna bihuquqi llahi taala wa bihuquqi azwajihinna, kwa yale ambayo nimeyaona kwa kupunguza haki za Mwenyezi Mungu na katika kupunguza haki za waume zao. Wa bihuquqi azwajihinna, na kwa kupunguza haki za waume zao. Wa ziyadati isyanihinna, na kuzidisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, au na kuzidisha maasi yao. Wanushuzihinna maa ghaflatihinna, na kwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu au kwenda kinyume na waume zao, lakini vile vile pamoja na kughaflika. Liannahum, wameghaflika, liannahum jannatuhunna, kwamba hao wanaume hao ndiyo pepo zao, wakiwatii basi ndiyo pepo zao, lakini wanaruhunna, na ndiyo moto wao, wakiwaasi waume zao basi wakienda kinyume na waume zao ndiyo moto wao. Kwa hiyo sawa, Tufahamiana huko jamani? Haya, tuingia katika hadithi ya kwanza, lakini as'alu Allah an yanfa jamii almuslimina. As'alu Allah, namuomba Mwenyezi Mungu an yanfa jamii almuslimina. Anasema huyu shehe anamuomba Mwenyezi Mungu hichi kitabu kiwanufaishe Waislamu wote. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi ambao tunakisoma Mwenyezi Mungu atunufaishe. Hadithi nambari 1 ukurasa wa 3 katika kitabu chetu kinachoitwa Jannatul Mar'atul Muslima, pepo ya mwanamke Muislamu. Jannatul Mar'atul Muslima, pepo ya mwanamke Muislamu. Na hii hadithi tutasoma mbili tu. Hadithi ya kwanza inasema ridha Allahi fi ridha zauji, radhi za Mwenyezi Mungu ziko ndani ya radhi za mume. Hii ridha Allahi, radhi za Mwenyezi Mungu kwa mwanamke, radhi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanamke, hizi radhi za Mwenyezi Mungu kwa mwanamke, fi ridha zauji, iko ndani ya radhi za mumewe. Sawa eh? Hii hadithi inakwenda kutuelezea hizo habari kwamba mtu mwanamke yoyote atakaporidhiwa na mume basi tayari ameridhiwa na Allah. Hadithi ambayo anaisimulia Aba Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Aba Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, ayuma mraati, mwanamke yoyote, matat, akafa mwanamke huyo, wazaujuha anha radhi, wazaujuha anha radhi, Mwanamke huyo akafa, wazaujuha, na mume wake, anha radhi, amemridhia mwanamke huyo. Ayuma mraatin, tukisoma neno moja, ayuma mraati, mwanamke yoyote, matat, akafa mwanamke huyo, wazaujuha, na mume wake, anha radhi, mke huyo amemridhia, yani na huyo mwanamme mke wake amemridhia, Dakhalati lijanna, basi huyo mwanamke ataingia peponi. Hebu tuangalie uhondo ulioje! Uhondo, sawa uhondo unajua? Haya, uhondo sawa, Yani uzuri ulioje kwa mwanamke ambaye ataondoka duniani ikawa ameridhiwa na mume wake. Sawa, hiyo ni hadithi nambari ya kwanza. Tarudia, An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zishukie juu yake, ayuma mraati, mwanamke yoyote, matat, akafa mwanamke huyo, wazaujuha anha radhi, na mume wake amemridhia, dakhalat aljanna, basi huyo mwanamke ataingia peponi. Rawahu Ibn Maja, hadithi imepokelewa na Ibn Maja, wa hasanahu Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi yeye akaifanya kuwa ni hadithi nzuri. Sawa, wa hasanahu Tirmidhi ni hadithi nzuri, maanake Imamu Tirmidhi yeye akaifanya ni hadithi nzuri. Hiyo ni hadithi nambari moja. Usiache kutufuatilia somo letu, hadithi nambari 2.